Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni bwana ni issue ya Niffer pamoja na mpenzi wake au mumewe anayefahamika kwa jina la OG. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kipindi ambacho Niffer alivyokuwa bado anakabiliwa na kesi ya uhaini, ni kwamba OG alishawahi kuonekana mara kadhaa akiwa maeneo ya mahakamani pale ambapo Niffer alivyokuwa akipelekwa mahakamani. Sasa kutokana na support ambayo OG ameionyesha kwa Niffer akiwa kama mpenzi wake, ni kitu ambacho watu wengi sana walivutiwa nacho, na hata kipindi ambacho Niffer anatoka pia vile vile OG alikuwepo pale, na baada ya kutoka tumeona videos nyingi tu zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha OG akiwa yuko karibu kabisa na Niffer kuhakikisha kwamba anampa faraja au wanasapotiana kwa namna moja au nyingine, hususan katika kipindi kile na hiki pia baada ya binti kutoka gerezani.
Night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Niffer ameonyesha appreciation zake, yani ameonyesha jinsi gani ambavyo ana appreciate kile ambacho huyu mwanaume wake amekuwa akikifanya kwake, na ameonyesha vile vile kwamba anamhusudu au anamshukuru huyu mwanaume wake ambaye ni OG kwa jinsi ambavyo alivyojitoa hususan kwa kipindi kile ambacho Niffer alikuwa bado yuko gerezani na baada ya kutoka gerezani vile vile. So ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Niffer mwenyewe anavyomkubali mumewe au mpenzi wake na anavyo appreciate au anavyothamini mchango wake hususan katika kipindi ambacho alichopikua anakipitia hapo awali.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile OG naye alikuwa na maneno kadhaa ambayo na yeye pia aliyatoa kwa Niffer kwa jinsi ambavyo alivyoamua yeye au anavyojisikia kumhusu. OG kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye huyu ndo mume wa Niffer, ameandika kwamba umeweza subra na uvumilivu, ustahimilivu, ibada, ujasiri, uelewa, kujifunza mengi sana, umeongeza vingi na kupunguza vingi. Wewe ni wa kipekee sana, mwanamke haswa.
We are gonna run the night away. Now we are one, and
Akaendelea kusema kwamba namshukuru Allah umerudi salama, najua ilikuwa ngumu sana, lakini umepambana na umeweza. Wewe ni dhahabu na moto unakufanya kuwa bora zaidi ya jana, na kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Allah. You are strong, brave, smart na mzuri sana wewe katoto, na kupenda sana Abiti. Welcome back home. Akaendelea OG akaandika kwamba welcome back home, no worries, uko safe. Uko safe sana 100%. Na furahi kukuona una smile tena, unacheka kwa furaha ya kweli kabisa. Hilo limenipa nguvu sana.
Baby, together we're gonna scare the fear itself.
Huyu OG akaendelea kusema kwamba I promise kuwa na wewe katika kila hali, ngumu, nyepesi, nzuri na mbaya, furaha na huzuni, milele na milele, amen.
When I'm with you, that's how I do. We are.
Akaendelea huyu jamaa kuandika kwamba Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila jambo, akulinde na akufungulie milango ya riziki kubwa na ndogo ndogo. You have my blessings, welcome back home, nakupenda sana. Akakapo emoji ya kopa kisha akamtagi Niffer. Lakini pia vile vile upande wa Niffer naye kuna ya kwake ambayo ameyazungumza. Amesema kwamba unajua kuna kumpenda mtu alafu kuna kumhurumia, na huruma wengi hawana. Unaweza ukampenda mtu na usiwe na huruma naye, ukawa mbinafsi kwake na kumfanyia mtu akaendelea hapa Niffer kusema kwamba na kumfanyia mtu ihsani ni jambo alilojaliwa nalo kila mtu. Akaendelea kusema kwamba ni wachache tu ambalo wako nalo. Allah huwa anawachagua na wewe ni miongoni mwao habibi. Allah akubariki. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila kitu, asante kwa moyo wako, asante kwa thamani unaonionyesha kila siku.
Niffer akaendelea kusema kwamba asante kwa kunihurumia na asante kwa kuniheshimu. Allah akukinge na hasadi na akufungulie kila mlango wa riziki insha Allah. Niffer akaendelea kusema kwamba akuepushe na mabalaa na akufunge macho wadada wengine wote waone kama njiwa weusi wanaoruka usiku, mimi nione kama malaika. Love you Kalbi. Akakapo emoji ya kopa kwa huyu jamaa.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Lakini sio hivyo tu, Niffer kuna comment nyingine hapa alikuwa ameiweka kwa huyu mwanaume wake akiwa ameandika kwamba asante. Okay, sorry, hii ni comment ya OG ambayo ameiandika kwenda kwa Niffer. Ameandika kwamba Niffer, asante sana kipenzi changu, anything for you, usiwe na hofu wala wasi, with me you are safe, I highly appreciate safe mpaka tunafika tupatakapo. Lakini pia kuna posti nyingine ambazo zimepostiwa katika page mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba mrembo Niffer kumpatia ukurasa wake mrembo Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram amempatia maua yake mtu wake wa karibu OG, ambapo amedai kuwa hakuwahi kufikiria kama angepata mtu mwenye uwezo wa kubeba majukumu yake pasipo yeye kuwepo.
Maybe together we're gonna scare the
Niffer bwana ameandika kwamba tangu nianze biashara sijawahi kumpata mtu yoyote yule, sijawahi kumpa nafasi mtu yoyote yule ya kuongeza mawazo yake au kusimamia mfumo tofauti na niliyoutengeneza, ila Mungu amemtumia kunionyesha kuwa kumbe kuna mtu mwenye uwezo, moyo na akili ya kubeba majukumu yangu bila mimi kuwepo. Akaendelea Niffer kusema kwamba he truly surprised me. Sitazungumza mengi hapa. Allah atunusuru na hasad, nitayasema pale panapostahili kwenye mswala. Ameandika hivyo, alafu akasema kwamba kwa Allah pekee ili akulipe heri zako tena zaidi. Alhamdulillah for you. Akamtagi pale OG Phones. Akaendelea kusema kwamba God bless you so much, you will remain the man of the match.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Lakini pia vile vile kabla ya hayo Niffer alitanguliza mengine akiwa ameandika kwamba Niffer ni binti aliyekuwa anaamini katika kufanya kila kitu yeye mwenyewe, yani full control, full trust kwa nafsi yangu tu. Nilifikiri kwamba bila mimi kusimama kila hatua mambo hayawezi kwenda. Mpaka pale ambapo Allah alipoamua kunionyesha tena kwa ghafla sana kuwa kumbe kuna watu wangu wa kweli walioumbwa kunipenda, kunihurumia na kusimama nami. Lakini man of the match akamtag hapo ni OG Phones. Yeah, so hayo ndiyo ambayo ameyazungumza Niffer kumuhusu mwanaume wake ambaye huyo anafahamika kwa jina la OG Phones. It is what it is. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.